Katika ulimwengu ambao wanafunzi wana vipaji tofauti, baadhi yao pia kuzaliwa tofauti na ulemavu tofauti ikiwa pamoja na kutosikia. Kulingana na mwalimu wa wanaoishi na ulemavu wa kutosikia Deacon Edward Muthama, kwa ushirikiano na kanisa la ABC wanafunza watumishi wa Mungu lugha ya ishara angalau kuleta uhusiano mwema baina ya wanaosikia na wasio wakati wa kuabudu na pia wanapohubiriwa katika mashule.
Wale tunapata ni wale wanataka kusoma Kenya Sign Language ambao ni watu ambao wanasikia, na tumeanzisha hiyo na tunaendelea na kufunza. Wakati huu tunafunza watumishi wa Mungu katika Divinity, that is ABC Mitaboni, maana kanisa kupitia kwa Archbishop wetu ametupa nafasi ya kuwa tunawafunza watumishi wa Mungu Kenya Sign Language, ili wakati tunaowahudumia kiroho au wasiosikia na kuongea, ili wao wanaweza kupata neno la Bwana kwa njia inayostahili.
Aidha, wito ulitolewa kwa wazazi wenye watoto wanaoishi na ulemavu wa kutosikia kuwapeleka watoto wao katika shule maalum ili waweze kupata mafunzo yatakayowasaidia maishani. Pia serikali na kanisa zikihimizwa kuwasaidia wazazi wale kujitokeza.
Kwa serikali kupitia kwa wazee wa vijiji, sub chiefs na chiefs, ni kuangalia hao watu ambao wako na watoto wasiosikia na kuongea, ambao wanawaficha kwa manyumba, wawatokeze ili wakaweze kufunzwa, maana tunawahimiza na tunawatafutia jinsi ya kufunzwa mambo ya kujimudu kimaisha, maana hawawezi kujiunga na shule za kawaida.
Wanafunzi hawa pia hushiriki katika michezo tofauti ikiwemo kandanda. Mwenyekiti wa wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa kutosikia katika kaunti ya Machakos, Francis Kaleli, anasimulia jinsi waliweza kuwapeleka wasichana wawili wenye ulemavu wa kutosikia hadi taifa la Brazil kucheza kandanda baada ya wao kufuzu.
I have so much passion in talents. I'm an expert also. So that makes my work very easy in the students to help them in grow their talents in future. We have two girls. They have achieved from out there the International Olympics in Brazil.
Mwenyekiti huyo akieleza baadhi ya changamoto wanazozipitia wanapokuwa uwanjani, moja ikiwa ni ukosefu wa vifaa vya kutosha vya michezo na ufadhili wa kutosha wakati wachezaji wanapoenda kuwasilisha taifa la Kenya. Wamelitaka shirika la michezo kwa wasiosikia nchini kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa kuingilia kati na kuwasaidia.
People have got passion, but we don't have the kits. Some students, they don't have school fees. More opportunities are there, but it's hard to give the government. So through parents, they feel a lot of pain. They don't know that these kids will be of help in future. We need to improve them. We need to help them.
Wakizungumzia kuhusu michuano ya kandanda itakayokuwa tarehe 22 kufikia tarehe 24 mwezi wa Agosti, walisema kuwa wapo tayari kwa michuano hiyo na kuwa wana imani timu yao itachaguliwa kuwakilisha taifa la Kenya kwa michezo nchini Morocco.
22 to 24th August. They will choose the best team to go and represent us in Morocco. We believe that God will make us successful.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.